So mambo ya kuleta mageuzi, tufuate wale ambao hawafuati KANU. Gavana wa Trans Nzoia si mtu ambaye anafuata watu ati wewe uko na jina kama Raila Odinga, ati wewe uko na jina kama William Ruto. We need somebody ambaye anaweza leta mageuzi. Mageuzi ni kiongozi ambaye anazungumza mahindi yake kama mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia. Mimi si Mluya, mimi si Mkusu, mimi si Mnyala.
Ing'e kama odake? Sawa, wadhi, wadhi, wadhi.
Bwana, mimi ni Mjaluo. So nikimaliza nasema mambo ya urais tu support Natembeya. Mheshimiwa Spika, nakuomba kwa 30 seconds, nakuomba. Nikimalizia nasema hivi. Mambo ya ubomozi hapa Nairobi. Nilisema jana hatuna governor. Tuko na Slay King na tuko na Slay Queen ambaye ni women rep na tuko na mwimbaji ya reggae ambaye ni senator wetu. So Nairobi tuko bure. Nairobi nataka mtu kama Mike Mbuvi Sonko. Mtu ambaye akisikia kwamba mjukuu ananyongwa Soweto anakimbia anafika usiku. Gavana ana tweng. Gavana sasa yuko Qatar anakula rumba. Senator ako Dubai anaimba reggae. Women rep ambaye ni Passaris ako New York anakula Lingala. Wewe nani akusaidia hapa? So hatuna viongozi Nairobi, hatuna governor, hatuna senator, hatuna women rep. So ninawaambia kwamba tutafute governor kama Mike Mbuvi Sonko ndiye atasaidia Nairobi. Hii inabomolewa na wakora. So Sakaja na support wakora wenzake. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Kenyongo Misheke. Mr. Speaker, mimi nataka kuchangia ile mada tu niitoa hapa. Hakuna utapeli tunafanyiwa na masenators kama wa hii senate tuko nayo, Mr. Speaker. Mtu kama Sakaja, kizungu kubwa kubwa, Citizen asubuhi. I mean Sifuna, Citizen asubuhi. Saa 4 K24, jioni NTV. Sijui wapi. Lakini katika mambo na accountability na oversight ya Nairobi County hana kitu. Sasa hiyo tunajua Sifuna hajui Mama Lucy iko wapi. I'm 100% of that. Lakini Sifuna ile kitu najua, ukimuuliza mambo ya ODM anajua A to Z. Kama Secretary General ODM anafaa ajue kitu inaitwa regulation ya duty zake. Kama ni mambo ya ODM ako na duty za ODM ambazo si za kila siku. Lakini kazi ya Senate, Mr. Speaker, huyu jamaa mimi ananifurahishanga sana. Na muangalie katika komiti ya PAC wakati magovernors wameitwa pale. Kizungu kubwa. Bwana Sifuna, kuwa serious na kaunti yetu. Nimeshangaa sana ati Bwana Sakaja for the past 4 months hajatumia kitu inaitwa development fund katika kaunti ya Nairobi. Ati kaunti kama Narok imeshida Nairobi na kitu inaitwa county revenue collection na kitu inaitwa county development hiyo fund ya maendeleo. Hapo Nairobi hakuna kitu hata moja Sakaja amefanya for the longest 4 months. Kitu kingine ya kustaajabisha, nasema hivi Mr. Speaker, katika kitu inaitwa county inaitwa revenue collection, yes, for the 4 months consecutive. It is sad, yes. Na ujue Nairobi inafaa in a single day, Nairobi inafaa kuokota kitu inaitwa 1 billion. Hii pesa ingine Bwana Sakaja anaokota akipeleka wapi kama si utapeli ya UDA? Again, Mr. Speaker, sasa mimi nashangaa ati kaunti kama Narok inaokota pesa na inatumia pesa kushinda Nairobi County. Tukiwa na senator wa ODM, ati tukiwa na senator wa Kiri. Kaunti ingine, Mr. Speaker, nikimalizia ni kaunti ya Embu. Wacha nitaje hiyo juu iko side yetu. Watu wa Embu mlichagua bwana anaitwa Mundege, Senator Mundege. Huyu jamaa is a class 6 dropout, hata certificate ya class 8. Mimi nashangaa hata zaidi kama wakati wa proceedings ya kitu inaitwa impeachment, Mundege hakuwa anajua ni nini alikuwa anafanya. Kaunti ya Embu inapata kitu inaitwa 7.8 B one year. Hiyo ndio allocation ya National Treasury to the county of Embu. Bwana Mundege anajua one, ajua 1 plus 1. Atajuaje hesabu ya kitu inaitwa county ya mwaka mzima? Tukuwe serious na kitu inaitwa counties. Hii devolution ilikuja kusaidia raia ama ilikuja kusaidia Wakenya? Lakini wakati naona ma senators mkiwa county, by then ni county kama 10 na wakati mimi naona Senators wakicheza na kitu inaitwa county, naumia sana. Nikimalizia hii mambo ya demolitions, hii mambo ya demolition ambazo ni za Nairobi City ama hizi za manyumba, tunataka tujue, tunataka tupate clarifications. Kwa nini demolition zimekuwa mingi? Jana nimesoma press release kutoka government spokesman anaitwa Dr. Isaac Mwaura, ametuambia hii demolition haijasimamiwa na serikali. Kama haijasimamiwa na serikali, bwana Senator Isaac Mwaura, tunataka tujue au Wakenya kama watapata haki yao. Saa hii watu wako nyumbani. Nimepata ujumbe, hizi nyumba zinabomolewa kwa sababu hakuna tenant, watu wako nyumbani. Sasa hapa Kayole kuna nyumba imebomolewa na ilikuwa na kama tenant 10 na
Unaona tangu tukua kwa serikali tumekuwa na waziri wawili tu ndio wako na timu, Raphael Tuju na Raymond Omolo.
Ng'ato goye ne ot omaye gimoro. Hapo.
Wengine wote ni cartel plus Godfather.
Ah ah.
So ukiangalia siasa ya Raymond Omolo si siasa ya kubishana wengine, ni siasa ya kuleta maendeleo. Sasa ukienda Luo Nyanza kaunti zote nne, huyu jamaa ameshinda magavana wote plus wabunge wote, kwa sababu amepeana pesa ya biashara kwa wajane, amejengea wajane ambao hawajiwezi, anasomesha watu. So mtu ambaye anauliza Raymond Omolo amefanya kazi gani, nimekujibu. Nimekuuliza Nyanza, si anatoka Luoland, wewe uliza CS Mudavadi yako kwa serikali, si ni Mluya? Na aulize Wetangula pia. Na aulize Dibora, waziri wa afya, si ni watatu? Na uulize Oparanya, badala Oparanya saidia Waluya anazidi kuoa. So mimi kama mtu ambaye anatoka Nyanza ninasema ya kwamba Mheshimiwa PS Raymond Omolo abaki hapo kwa PS, ndipo ndio kuna faida. Jambo langu ya Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Spika, kama kuna joka, kama kuna mjinga, nime withdraw mjinga. Kama kuna joka, kama kuna mtapeli, kama kuna muoga, kama kuna mtu anayesaidia Mkenya, ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka vile Prime Minister amesema hawezi jisaidia kama Kalonzo. So wewe mwenyewe utamsaidia kivipi? Mheshimiwa Kalonzo, sawa, karibu msemaji wa Kalonzo.
Mr. Speaker, niko na swali. Mjukuu wa bunduki tunampenda sana na ni mtu anapiga siasa kama yetu hapa kwa bunge. Mimi nataka niulize mjukuu swali simple. Wewe unasema Kalonzo ni tapeli. Mimi sijui kama alinitapeli juu hajai niibia. Wewe juzi uliapisha Natembeya, ukaapisha Jim Wanjigi, yaani kila mtu hii Kenya umemwapisha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki na uko na kura moja, tuambie ukikataa Kalonzo uko wapi? Kwa sababu kila mtu umemwapisha, umeapisha mpaka Wavinya Ndeti ndiye ametosha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki uko wapi na msimamo yako iko wapi?
Ni manjani. Ni manjani tunatafuta.
Thank you very, very sir, Mheshimiwa MCA Orera Ward kule Matukulu constituency.
Tunatafuta manjano.
Mheshimiwa Nuru Okanga Maloba, nataka nithibitishe ya kwamba nilikuwa nimesema kwamba kama kuna baadhi ya watu ambao wanafaa kukuwa rais, kama kuna baadhi, sijawahi ipisha mtu, kama kuna baadhi, nilianza na Simba Arati, kama kuna baadhi ambao viongozi ambao ni wazuri, nikakuja kwa Jimmy Wanjigi, kama kuna baadhi, na nikakuja kwa hao hao hadi nikaenda kwa nani? Kwa Mheshimiwa Babu Owino, nilisema 2032. Nikasema wao ndio viongozi. Sasa nimeona kwamba yule mtu ambaye yuko kwa utapeli kama Kalonzo. Kalonzo alitutapeli 2017 baada ya Maraga kuna nullify election, akabeba pay bill, nililipa. Kalonzo arudishe pesa yangu. Si ni mtapeli ama si mtapeli? Ni tapeli ama si mtapeli?
Hapana, si Kalonzo. Si Kalonzo huyo.
Ah, my friend, yeye ndiye alikuja na pay bill, si Raila Odinga.
Huyo si Kalonzo.
Kalonzo Musyoka ndiye alibeba pay bill. My friend, Kalonzo arudishe pesa wananchi wa 2017.
Hiyo bibi nilisoma Kalonzo.
Nimekujibu. So ndio maana ninasema utapeli. Jambo langu nikisema natembea, Mheshimiwa Nuru Okanga na wabunge wenzangu na Mheshimiwa Spika, angalia huyu jamaa anaitwa Kalonzo. Huyu ni Uhuru Kenyatta, huyu Kalonzo ni Raila Odinga.